E bwana, ujamaa ni bonge la HB katika kichuo na warembo wote wanamzimikia ile mbaya, lakini kuna huyu mrembo ambaye hajawahi vutiwa naye wala kumpenda huyu mwamba. Lakini mambo yanaenda kubadilika mara tu baada ya uzinduzi wa programu moja ambayo inapima upendo hapo chuoni, na kwa sasa anakuja kumpenda sana na wanakuwa wapenzi. E bana, huu ni utangulizi tu katika stori yetu kali ya leo. Ni bonge moja love story, na kama unahitaji kuitafuta full itazame, inaitwa Love Alarm. Ni ya kitambo kidogo, lakini sio mbaya tukajikumbusha, na kama ulikuwa hujicheki basi ndo tunaipiga leo. Mimi ni JD na hii ni John Recap. Basi bila kupoteza time, twende tukafungue ukurasa wetu wa leo. Basi leo barabarani tunamwona huyu mrembo aitwaye J-YI. Macho yake yanaangalia mbele ambapo anamuona mwamba mmoja aitwaye SHUHAO, na inaonekana kuwa ni mengi ambayo tayari yashatokea kati yao wawili. Wakati wanapishana barabarani, J-YI akapita karibu na SHUHAO, lakini SHUHAO hakumwangalia wala kumsalimia. Basi J-YI akaumia sana, lakini mara akageuka na kuona SHUHAO anamkumbatia mrembo mmoja ambaye ni tajiri. Basi akagundua kuwa baada ya miaka kadhaa kupita tayari SHUHAO kashapata mpenzi mwingine. Basi inaonekana J-YI na SHUHAO washawahi kuwa wapenzi. Sasa nini kilitokea? Twende sawa. Miaka 4 iliyopita SHUHAO alikuwa ni bonge la HB maarufu chuoni na warembo wote walikuwa wanamtamani kuwa naye kimapenzi. Lakini licha ya hivyo kuna huyu mrembo aitwaye J-YI. Yeye hakuwahi mpenda SHUHAO wala kumkubali. J-YI ni binti wa kawaida, wazazi wake walipoteza maisha akiwa mdogo sana, akachukuliwa na kuishi na shangazi yake. J-YI pesa yake haitumiki vibaya, kwani anaipata kwa tabu sana, na basi hutumia mandazi ya kitafuno chuoni kama msosi wa kila siku ili kuepuka kutumia pesa vibaya na kuweka akiba. Lakini licha ya J-YI kuwa maskini, ana heshima sana na busara. Leo chuoni akagongana macho kwa macho na SHUHAO, wakaangaliana sana kwa ukaribu. SHUHAO akamwangalia kisha akaachia smile, lakini J-YI akaamua kuondoka, kwani akijiangalia na kujilinganisha na SHUHAO anaona haendani kabisa, kwa sababu yeye ni maskini, lakini SHUHAO ni tajiri na anapendwa na wanawake wengi hapo chuoni. Siku hazigandi bana. Baada ya siku chache kupita, leo chuoni kukazinduliwa programu mpya iitwayo Love Alarm, na ikasambaa sana hapo chuoni na watu wengi wakawa wanaitumia. Sasa hii Love Alarm ilikuwa na utaratibu huu: ikitokea watu wawili wamependana, basi Love Alarm zao zitalia kwa wakati mmoja na alama za makopakopa zitatokea pale juu kuashiria ishara ya upendo na mapenzi kati yao. Na leo huyu mrembo hapa ambaye anatesa sana wanaume hapo chuoni kwa sababu ni mrembo, jina lake anaitwa Liu Mei, akawa na mabesti zake. Sasa alikuwa anamsubiri SHUHAO afike pale chuoni, maana anampenda sana SHUHAO. Basi SHUHAO kwa mbali akaonekana anakuja. Bila kuchelewa, Liu Mei akawasha Love Alarm yake. SHUHAO alipokaribia, Love Alarm ya Liu Mei ikaanza kulia. Mabesti zake wakafurahi sana na kudhani kuwa SHUHAO na Liu Mei watakuwa wapenzi. Lakini cha ajabu, SHUHAO akampita bila kumwangalia wala kumwongelesha. Liu Mei akabaki pale ameduaa kwa aibu. E bwana, mbele yake akatokea jamaa mmoja hivi aitwaye Deiju. Si mrefu sana kama SHUHAO na sio blind sana pale chuoni. Wenzake wakaanza kumcheka na Liu Mei kwa aibu akakimbilia washroom, na Deiju akabaki kasimama pale pale, huku alamu yake naye ikilia kama ya Liu Mei, ikimaanisha kuwa yeye na Liu Mei wanafaa kuwa wapenzi. Deiju akamtumia text Liu Mei na kuomba utoke nje, nataka nikupatie zawadi. Lakini Liu Mei akakataa kutoka, maana aliona aibu sana. Yeye alihisi anaweza kuwa na SHUHAO lakini si Deiju. Lakini ukweli ni kwamba Deiju ndo Techman na ndiye aliyegundua hii love alarm, na amefanya vyote hivi ili kudhihirisha hisia zake kwa mrembo Liu Mei, kwani anampenda sana. Basi baadaye SHUHAO akawa anaongea na rafiki yake anaitwa Huenian. Mara akasikia J kuna mtu alikuwa akimuita. Wote wakageuka na kutazama. Sasa Huenian anampenda sana J japo hajamwambia SHUHAO. SHUHAO akagundua, akamuuliza Huenian, unampenda J? Lakini Huenian akagoma na kusema sio kweli. Masaa machache baadaye, baada ya kutoka darasani, wakatoka na moja kwa moja wakaamua kumfuatilia J kujua anapoishi. Wakafika hadi nyumbani kwa kina J. Huenian akamwambia SHUHAO, siwezi kuwa na hisia za mapenzi na J kwani tayari ana mpenzi. Lakini SHUHAO akajua tu kuwa rafiki yake anampenda sana J. Mida ya usiku J akawa hapa anafanya kazi ili basi aweze kupata pesa za kuendesha maisha yake na masomo vile vile. Lakini mara nyingi mpenzi wake humpigia na kumwambia acha unachokifanya na tuonane sehemu fulani. Hii inamfanya J kushindwa kufanya kazi vizuri. Hapendi hii hali, lakini hana namna, kwani ni mpenzi wake. Sasa siku moja baada ya darasa, SHUHAO akipita hapa akaamua kukaa kidogo kupunga upepo, lakini si punde akamwona J na akamuita pembeni. Basi SHUHAO aliongea maneno fulani ambayo J hakuyapenda kabisa. J akawa anataka kuondoka, lakini SHUHAO akamzuia. J akamwambia, niache niende nikafanye kazi, watu matajiri kama nyinyi hamwezi elewa hizi shida ambazo tunapitia watu maskini. Maneno haya yakamwingia sana SHUHAO. J akaendelea kusema, sina wazazi, hivyo lazima nifanye kazi ili niendeshe maisha yangu.
SHUHAO akamwonea sana huruma, akamshika shavu ili kumfariji, lakini haraka J-YI akatoa mkono na kusema, vipi kama boyfriend wangu akatukuta hapa, sitaki kusababisha ugomvi kati yenu. SHUHAO akacheka, kisha bila kuuliza akampiga bonge la busu J-YI. J-YI akabaki. Baadaye J-YI akafika kazini, lakini kulikuwa na shida kidogo. Kuna hasara ikawa imetokea katika mauzo na mahesabu ya pesa. J-YI akaomba msamaha na kusema, nitajitahidi kufanya kazi zaidi, hata siku za mapumziko nitafanya kazi. Lakini bosi wake akachukia sana na kuendelea kumkaripia pale. Sasa baadaye jioni SHUHAO akafika hadi nyumbani kwa rafiki yake Huenian. Akaona sio vizuri kwa sababu kitu alichokifanya huenda kinaweza kikamkera Huenian. Akamwambia, leo mchana nimempiga busu kwa bahati mbaya J-YI. Lakini Huenian akaondoka pale bila kusema kitu, japo moyoni hakupenda. Basi kesho yake chuoni J-YI alijitahidi sana kumkwepa SHUHAO kila kona, lakini mwisho SHUHAO anapopita hapa akakutana na J-YI akishuka kutoka darasani. SHUHAO akamwomba namba, lakini J-YI kwa aibu akakimbia bila kusema chochote. Lakini ilikuwa ni furaha kwa SHUHAO kwa sababu ameugusa mkono wa J-YI. Baadaye wakiwa darasani, boyfriend wa J-YI akaingia na simu ambayo ilikuwa na picha ya SHUHAO akimpiga busu J-YI. Akamind ile mbaya na bila kuuliza akaanza kumshushia kipigo cha maana SHUHAO. SHUHAO akakubali kupigwa, hakutaka kurudisha kwa sababu ni kweli alifanya hivyo. Sasa rafiki yake Huenian baada ya kusikia SHUHAO anapokea kipigo, haraka akakimbia na kwenda kutaka kumsaidia SHUHAO, lakini SHUHAO akamwambia, acha, ni haki yangu kupigwa. I see. Huenian akashindwa kuvumilia kuangalia rafiki yake akipigwa, hivyo akaunganika pale kwenye kipigo na wote wakatandikwa sana na boyfriend wa J-YI. Basi baadaye wakawa wamekaa pembeni, SHUHAO akamuuliza rafiki yake Huenian, wewe pia unampenda J-YI? Huenian akamweleza kuwa hapana, akakataa tena. Na muda huo huo pia J-YI akapata ile video inaonyesha SHUHAO na Huenian wakitembezewa kipigo na boyfriend wake. Basi J-YI leo akaamua kumfuata boyfriend wake na sasa akaamua kujaribu kutumia Love Alarm kwa sababu hajawahi kutumia Love Alarm katika mapenzi yao, ili ajue kama ni kweli boyfriend wake anampenda au la, maana Love Alarm haiwezi kudanganya. Basi J-YI akaiwasha Love Alarm, lakini cha kushangaza alarm haikuonyesha kama boyfriend wake anampenda kwa dhati. Basi J-YI akagundua kuwa boyfriend wake hakuwa anampenda kwa dhati, kwani Love Alarm haikulia. Kesho yake picha za J-YI akipigwa busu na SHUHAO zikawa zimesambaa sana mtandaoni na pale chuoni. Liu Mei naye pia akaziona bana, akatoka na akaenda kuanza kumpiga J-YI, lakini mwalimu akafika pale na kuwasuluhisha. Darasani watu wote wakawa wanaongelea kuhusu picha za yeye na SHUHAO, na kuanzia hapo wasichana wengi wakaanza kumchukia J-YI kwa sababu wote walitamani kuwa na SHUHAO. Hata rafiki yake kipenzi akaanza kumkwepa. Lakini SHUHAO akaingia darasani akamshika mkono J-YI na akamtoa nje, kisha wakaenda sehemu fulani hivi ya uwazi. J-YI akaamua kujaribu, je, SHUHAO anampenda au kafanya vile makusudi tu? Basi akawasha alamu yake pale, lakini maskini alarm haikulia. J-YI akachukia sana na kumwambia SHUHAO, kumbe unipendi na ulinipiga busu kwa maslahi yako mwenyewe. SHUHAO akamshika mkono na kumwambia, hapana, sio hivyo, mimi bado sijawasha alamu yangu. Basi wakaenda sehemu na akaiwasha alamu yake naye ili wahakikishe kama wanapendana. La haula. Wakati huo huo rafiki yake Huenian ambaye naye pia anampenda J-YI akafika na kwa mbali naye pia akawasha love alarm yake ili naye ajaribu bahati yake. E bana, vitu vikajibu, love alarm ya SHUHAO na J-YI ndio zikaitika kwa pamoja, ikimaanisha kuwa J-YI na SHUHAO wanapendana kwa dhati. Lakini maskini SHUHAO kuangalia pembeni akamwona rafiki yake Huenian, haraka akamkimbilia huku akijua Huenian ameumia sana, maana alikuwa akimpenda sana J-YI. Lakini Huenian akamwambia hata usiwaze, hakuna shida yoyote, huku akitabasamu. Baadaye wakati wa kula, SHUHAO akapeleka mkono kwa Liu Mei ambaye alikuwa akimtaka sana. Liu Mei akafurahi, lakini kumbe SHUHAO alikuwa anahitaji namba za J-YI na siyo yeye. Liu Mei kujua hivyo akamind ile mbaya. Baadaye SHUHAO akamwita J-YI nje, kisha akamsogelea akataka kumwambia kitu, lakini we J-YI akakimbia, akadhani SHUHAO anataka kumpiga busu tena. Kwa sasa boyfriend wa J-YI baada ya mahusiano yake na J-YI kuvunjika, rafiki yake J-YI akafurahi sana sababu alikuwa anampenda sana ex boyfriend wa J-YI. Lakini jamaa akamlaumu sana na kumwambia, kama usingetuma zile picha mtandaoni, mahusiano yangu ya mimi na J-YI yasingevunjika, wewe ndo sababu. Lakini yashatokea, hana la kufanya. Sasa mida usiku, wakati J-YI akiwa anafanya kazi katika mgahawa mmoja, SHUHAO akawa hapo pamoja na jamaa yake ambaye ni kama msaidizi wake. Msaidizi wake akamuita J-YI, leta maji ya kunywa, lakini SHUHAO akakasirika na kumwambia nenda akachukue mwenyewe bana. Baadaye wakati J-YI anarudi nyumbani, nje akakutana na SHUHAO. SHUHAO alitamani sana warudie kuwasha alamu yao ili wahakikishe mara ya pili kujua kama wanapendana kweli kweli, lakini J-YI akakataa na kutaka kuondoka. Akamfuata na kulalamika sana, kwa nini basi ukatae kuwasha alamu na mimi?
Ndipo J-YI akakubali na wote wakawasha alarm zao na zikalia tena kwa pamoja. SHUHAO akafurahi sana na kuwa na furaha kweli kweli. Kisha akampiga picha J-YI. Basi kuanzia hapo ukawa mwanzo mzuri wa mahusiano yao. Leo SHUHAO akamtumia picha J-YI na wakati wanatoka na kwenda chuoni walishikana mikono na kutembea kwa pamoja. Basi mapenzi yao yakaendelea kumea siku baada ya siku. Kesho asubuhi SHUHAO akawa na hamu sana kumuona J-YI. Na wakati huo huo rafiki yake Huo Nyang akawa pia anafika chuoni na baiskeli. Lakini alipotazama mbele na kumuona J-YI akashtuka na kuanguka chini kwa bahati mbaya na kuumia kidogo. J-YI baadaye pia alikuwa na hamu sana ya kukutana na SHUHAO. Basi akaingia chuoni kisha akaiwasha love alarm yake ili aweze kumtafuta SHUHAO. Lakini ghafla ikaanza kulia. J-YI kuangalia chumba cha pembeni, la haula, akashtuka, akamuona rafiki yake SHUHAO. Akashtuka sana kwani alidhani atakuwa ni SHUHAO. Huo ndio alikuwa amewasha love alarm. Lakini pia muda huo huo ndio SHUHAO naye akawa anakuja mitaa hiyo. Huo Nyang akamfuata J-YI na kumficha ili asije kuonekana na SHUHAO na ikasababisha ugomvi. SHUHAO akafika pale na kumsalimia rafiki yake. Ndipo sasa J-YI akagundua kuwa rafiki yake SHUHAO pia anampenda sana. Aisee, ni hatari kweli kweli. Sasa Huo Nyang ili kutosababisha ugomvi kati yake yeye na rafiki yake akaizima ile alarm na kubaki na maumivu moyoni, kwani anampenda sana J-YI. Muda wa lunch, mwalimu akampatia J-YI kadi ya lunch ili aweze kujumuika na wenzake katika chakula. J-YI akajisikia furaha sana, lakini hakuweza tena kukaa na rafiki yake kwa sababu tayari walikuwa wamekwazana. Tayari walikuwa hawana ukaribu kama mara ya kwanza. Akaenda kukaa pembeni peke yake na SHUHAO akamfuata J-YI alipokaa na kuanza kumwekea minofu, lakini J-YI akaona aibu kwa sababu ilikuwa ni mbele za watu. Baadaye aliporudi nyumbani, ndugu yake akamwambia kuwa SHUHAO ameleta pesa ya chakula. Hii ikamuumiza sana J-YI. Akatoka nje kwa huzuni, hakuwa akachukia ila hakutaka SHUHAO afanye hivyo. Sasa leo chuoni kuna habari mbaya kuhusu J-YI zikasambaa sana. SHUHAO alipojua akagundua tu atakuwa ni Liu Mei. Akamfuata Liu Mei akajua ndiye aliyesambaza hizo habari. Liu Mei akamwambia kuwa J-YI sio type yako, mimi ndiyo natakiwa kuwa na wewe. Ebana, SHUHAO akachukia sana, kisha akamuonya, ukirudia tena sitakusamehe. Akawa anataka kuondoka, Liu Mei akamkimbilia na kumkumbatia. SHUHAO akamwambia, najua kuwa wewe unanipenda kwa ajili ya mali tu. Basi Liu Mei akaondoka pale kwa aibu kwa sababu aliambiwa ukweli. J-YI naye akafika pale na SHUHAO akamwomba msamaha kwa kwenda kutoa hela nyumbani bila kumwambia. J-YI akamwelewa na penzi lao likazidi kustawi na kuchanua. Baadaye J-YI akarudi nyumbani na kumkuta Liu Mei ambaye sasa huyu alikuwa ni kama mtoto wa shangazi yake. Liu Mei alikuwa akipanga kumkomoa SHUHAO kwani alimkataa. Bila kuuliza, J-YI akaichukua simu na kuikata mara moja. Hii ikafanya J-YI na Liu Mei waanze kupigana pale. Anti yake akafika na akachukia sana na kumfukuza J-YI maskini, na kwa sasa J-YI hana mahali pa kuishi tena. Lakini alipotazama mbele akamuona SHUHAO na hapo maumivu yote yakapoa na akajawa na furaha tena. Basi penzi lao likazidi kuwa bomba zaidi, wakazunguka sehemu mbalimbali wakiwa pamoja. Siku moja jioni, J-YI akawa anahitaji kupumzika, lakini kwenye chumba chake kulikuwa na wanafunzi wakipiga stori. Akalala, lakini baadaye anapokuja kushtuka tayari moto ulikuwa ushawaka. Kumbe mishumaa iliyokuwa ikiwaka ilidondoka chini na moto ukashika vitu na kuanza kuwaka. Basi ile tukio likafanya akumbuke akiwa mdogo, ambapo tukio kama hilo lishawahi tokea na kupelekea kupoteza wazazi wake. Haraka akafungua dirisha ili apate hewa. Baada ya kupata nafuu akatoka nje haraka, na muda huo huo walimu walifika na kuona kilichotokea. J-YI akatoka nje na akakutana na SHUHAO, akamkumbatia na kuona yupo mahali salama. Basi SHUHAO ili kumtoa mawazo na kumfanya ajisikie vizuri, akamchukua moja kwa moja na kumpeleka mbali kwenye kando ya bahari. Hii ikamfanya J-YI azidi kuwa na furaha, na kesho yake ikawa ni asubuhi nzuri iliyojaa furaha. Walikuwa wakipita pembeni ya bahari ya bluu yenye upepo mwanana, wote walijawa na furaha sana na tabasamu. Basi SHUHAO akaongeza spidi ya pikipiki na J-YI akamkumbatia kwa nguvu. Hii ikawafanya wahisi wamepaa angani. Lakini maskini, ghafla likatokea tukio ambalo hawakutarajia wote wawili. Pikipiki ya SHUHAO ikagongana na gari na wote wakaanguka chini. J-YI akajaribu kupeleka mkono kwa SHUHAO lakini hakuweza. Yeye J-YI hakuwa kaumia sana. Basi kumbukumbu za moment mbalimbali ambazo wameshazipitia zikawa zinarudi kwenye akili zao. SHUHAO aliumia sana, basi wazazi wake wakamchukua ili kumpeleka kwenye matibabu, na tokea hapo J-YI hakuwahi wasiliana tena na SHUHAO, kwani SHUHAO hata chuoni hakuonekana tena kwa sababu ya ajali aliyoipata. Baadhi ya wanafunzi chuoni wakaanza kumsema vibaya J-YI kuwa huenda yeye ndiye chanzo cha matatizo yote. Rafiki wa SHUHAO Huenyang aliwapiga na kuwaonya waliokuwa wakimsema vibaya J-YI, kisha akamwambia J-YI, usijali, SHUHAO atakuwa sawa tu.
Usiwe na wasiwasi. J-YI akawa anakaa nje ya nyumba ya kina SHUHAO kila siku kumsubiri mpenzi wake apone. Pia alikuwa anajaribu kupanda juu ya ghorofa refu akijaribu kumwangalia SHUHAO mahali popote, lakini hakumuona. Basi baadaye Deuji ambaye ndiye aliunda Love Alarm akampatia program ya kublock alarm isilie tena, kwa sababu J-YI alikosa matumaini tena na kuona kuwa hawezi kuwa na SHUHAO tena. Siku moja Wenyang akamchukua na kutaka kumpeleka kwa kina SHUHAO ili akamuone. Kwa bahati mbaya wazazi wake SHUHAO wakawa wanafika pale nyumbani na plani yao ikawa kama imefeli. Kisha wakasikia wakiongea kuwa SHUHAO anatakiwa kuhamishwa na kupelekwa mbali. Hii ikamvunja sana moyo J-YI. J-YI akahisi huenda kweli yeye ndiye kasababisha matatizo kwa SHUHAO, hivyo hakutaka kuendelea kusababisha shida tena. Kwa sasa alianza kumkwepa SHUHAO. Licha ya kuwa alishakuwa wapenzi, hakutaka kusababisha matatizo tena. Pia akawasha on ile program ya kublock Love Alarm ili isije ikalia tena kwa SHUHAO. SHUHAO akaumia sana. Na leo mbele ya chumba cha chakula, SHUHAO akachukua Love Alarm yake na kujaribu kuwasha, lakini Love Alarm yake haikulia kwa sababu J-YI tayari alikuwa ashamblock SHUHAO. Japo moyoni J-YI anampenda sana SHUHAO, lakini anajaribu kumkwepa. Na hii ikamuumiza sana moyo SHUHAO kuona mtu ambaye yeye anampenda anamkwepa. Na hivi ndivyo miaka 4 ilivyopita. Na sasa hapa ndipo tulipoanzia stori yetu. Baada ya miaka 4 leo J-YI akashangaa mbele kumuona mwanamume ambaye kashindwa kumsahau japo miaka 4 imepita, ambaye ni SHUHAO. Na kwa sasa SHUHAO amekuwa mkubwa na smart zaidi na ana maisha mengine na mpenzi mwingine ambaye anaitwa Xiaoyu. Basi J-YI akajaribu kupita karibu na SHUHAO, lakini SHUHAO hakugeuka wala kumwangalia. J-YI alipogeuka akamwona SHUHAO anamkumbatia mwanamke mmoja mrembo wa kitajiri. Akajua basi tayari SHUHAO ashakuwa na mpenzi mwingine ambaye anaitwa Xiaoyu. Kisha SHUHAO akamchukua mpenzi wake na kumpeleka shopping. Licha ya kuwa alikuwa na mahusiano naye, SHUHAO hajawahi muonyesha Xiaoyu upendo kwa kutumia Love Alarm, kitu ambacho kinamuumiza sana moyo Xiaoyu. Ila kwa kuwa yupo na SHUHAO ilikuwa ni furaha tosha. SHUHAO anajua kuwa Xiaoyu anampenda sana, lakini yeye moyoni mwake bado anamfikiria J-YI. Xiaoyu pia anatambua hilo, lakini hahitaji tu SHUHAO ajue kama anajua. Hata walipokuwa kwenye gari, SHUHAO aliwaona wapenzi wawili barabarani. Akakumbuka mbali sana kipindi hicho walipokuwepo na J-YI. Na Xiaoyu pia akajua kuwa bado SHUHAO anamkumbuka mpenzi wake wa zamani. Kwa upande wa J-YI naye akakagua picha mbalimbali za Xiaoyu na kuona ni mwanamke mzuri afu tajiri. Basi akaona nafaa kabisa kuwa na SHUHAO, lakini hakujua kuwa bado SHUHAO anampenda sana. Basi siku moja akiwa library, Hueniang akamuona, na kipindi hiki Hueniang akadhihirisha hisia zake kwa J-YI na hii ikamfanya awe na furaha sana. Pia SHUHAO akatambua kuwa rafiki yake Hueniang kapata mpenzi mpya, akawa na furaha vile vile, lakini hakujua kuwa huyo mpenzi ni J-YI. Na wakati huu J-YI akaamua kumkubali Hueniang, kwani ashaachana na SHUHAO na SHUHAO ana mpenzi mwingine. Lakini siku moja J-YI aliporudi nyumbani akamwona SHUHAO anamsubiri. Hii inamaanisha kuwa SHUHAO kashindwa kumsahau kabisa miaka yote 4. SHUHAO akajaribu kuwasha Love Alarm yake na ikalia. Akagundua kuwa hata ilipopita miaka 4 bado J-YI anampenda. Lakini J-YI akakataa, kwani tayari ashaanzisha mahusiano na Hueniang. Hii ikasababisha ugomvi kati ya hao marafiki wawili, SHUHAO na Hueniang. Na toka hapo SHUHAO hakuwa sawa tena, akajawa na stress na mawazo. Xiaoyu akachukua album ya picha za SHUHAO na kuitazama. Wakati akiziangalia akaona picha za J-YI akiwa na SHUHAO. Basi akajua SHUHAO bado anampenda J-YI. Siku iliyofuata ilikuwa ni sherehe ya Love Alarm na SHUHAO akamchukua Xiaoyu wakaelekea huko. Walipofika akashangaa kumuona J-YI mbele yake, na muda huo huo naye Hueniang akafika pale, na sasa J-YI akawa katikati ya rafiki wawili wanaompenda. J-YI akaamua kumfuata aliyetengeneza Love Alarm na kumuomba aitoe ile alarm, aitoe ile program ya kublock Love Alarm kwa sababu kwa sasa anataka awe na hisia za kweli na sio kublock tena alarm. Lakini baadaye SHUHAO akatambua kuwa J-YI alikuwa ameweka program ya kublock alarm yake. Basi akamfuata J-YI pembeni na kumwambia, kwa nini basi umenitesa miaka 4 yote, kumbe bado unanipenda? J-YI akaona aibu na kumwomba msamaha SHUHAO. Hapo hapo SHUHAO akamfuata muundaji wa alarm Deuju na kumuuliza kwa hasira, kwa nini basi ulifanya hivyo? Hii imepelekea mimi na mpenzi wangu tutengane kwa miaka 4. Lakini muunda alarm hakuwa na jibu. Na leo SHUHAO akaingia darasani tena na kutaka kutangaza upya mahusiano yake yeye na J-YI. Basi akawasha Love Alarm yake na mara ikalia. Watu wote wakawa wanashangaa pale na kurekodi lile tukio, kwani hakuna aliyetegemea kuwa SHUHAO na utajiri wote alionao anaweza kumpenda J-YI na hali yake ya maskini.
Lakini J-YI huwa hapendi kufanyiwa hivyo mbele ya umati wa watu, hivyo akatoka nje pale kwa aibu. Huenian akaziona zile video zilizorekodiwa na kwa hasira akamfuata SHUHAO na kumpiga sana kwa sababu naye anampenda J-YI. Kisha akamuonya kaa mbali na J-YI. SHUHAO bado akamtafuta J-YI. Baadaye SHUHAO akamtafuta J-YI ili amwombe msamaha kwa vitu vyote alivyokwisha mkosea mara ya kwanza. Xiaoyu naye baada ya kupata zile video akagundua kuwa SHUHAO bado anampenda J-YI sana, hivyo yeye hana nafasi kwa SHUHAO. Basi akaamua kuondoka pale mjini. Lakini kabla ya kuondoka akataka kumkabidhi J-YI SHUHAO na wawe wapenzi tena kama zamani, japo moyoni aliumia sana. Basi baadaye akakutana na J-YI, lakini cha kushangaza muda huo huo SHUHAO naye akafika pale, na si punde Huenian pia akafika. Kisha Huenian akaiwasha alamu yake na ikalia. Alo, hii ikamfanya SHUHAO aumie sana na kufikiria kuwa J-YI kwa sasa anampenda Huenian na sio yeye tena. Akabaki kukumbuka kumbukumbu mbalimbali ambazo tayari wameshapitia yeye na J-YI. Moyo wake ukajaa vidonda na maumivu makali, lakini Huenian ni rafiki wa kweli, akamwonea huruma sana rafiki yake kuona yupo kwenye hali hiyo. Akaamua tu kumwambia ukweli kuwa alamu yangu haijawailia kwa J-YI, ila nilikuwa natumia ujanja tu niliofundishwa na mtengenezaji wa alarm na kuifanya alarm ya J-YI ilie mara tu nitakapohitaji. Basi SHUHAO baada ya kutambua hili haraka akakimbia na kumfuata J-YI, na hapo J-YI akamwomba msamaha SHUHAO kwa mambo yote tayari ambayo yamekwisha tokea, na SHUHAO akamsamehe, na kuanzia hapo wakawa wapenzi tena wenye furaha, na kwa bongo hii tunaita penzi zito kilo 150. Na hapa tunafikia hitimisho ya stori yetu tamu sana, na mwisho wa safari moja ni mwanzo wa safari nyingine. Tunashukuru sana kwa kuwa nasi toka mwanzo hadi mwisho. Nikukumbushe tu kusubscribe na kuwasha notification ili uendelee kuwa mwanafamilia, na mimi sina la ziada, ni kuage na tukutane katika story nyingine kali kama hii. Bye bye.